Ugeni hapa na mwenzetu anaitwa Saada. Atatuambia kuhusiana na kuna kitu kinaitwa hijab.
Hijab.
Hijab, yes. Hijab Day, Hijab Day. Siku ya hijab ambayo itafanyika lini?
Itafanyika tarehe 29 mwezi wa pili.
Okay. Wapi?
Katika ukumbi wa Kichangani.
Kichangani.
Yeah, msikiti wa Kichangani.
Labda utuambie mmejiandaaje, watu watarajie nini, ni wakina nani wahusika?
Kichangani.
Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Saada Abdallah Amos, ni naibu amirati TAMSYA ya Taifa. Naposema TAMSYA ya Taifa nakusudia kwamba Tanzania Muslim Student and Youth Association. Miongoni mwa vitu ambavyo tumepanga ndani ya mwaka huu katika kitengo cha idara ya wanawake ni swala zima la Hijab Day. Yani Hijab Day, siku ya hijabu ambayo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia itafanyika tarehe 29 ya mwezi wa pili katika msikiti wa Kichangani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Mambo ambayo tumeandaa ndani ya siku hiyo ni pamoja na mada mbalimbali ambazo zitahusu swala zima la Hijab Day, yani swala zima la hijab, nini maana ya hijab, changamoto ambazo zinapatikana katika hijab, yani katika uvaaji wa hijab.
Hijab.
Vile vile kutakuwa na maigizo mbalimbali ambayo yatakuwa yamebeba ujumbe huo wa hijab. Vile vile patakuwa na mashairi ama tenzi mbalimbali na nashid mbalimbali, zote zikibeba ujumbe wa hijab na namna gani ya kumkomboa mwanamke kwa ujumla. Vile vile vitu ambavyo tunataraji siku hiyo kuvifanya ni kufungua mfuko kwa ajili ya kuwasaidia wale wanafunzi na mabinti ambao hawana uwezo wa kupata hijab ili na wao waweze kupata hijab.
Na labda washirika wakitaka, wengine hawajui namna ya kuhudhuria au kushiriki hiyo Hijab Day, wafanye njia gani au kuna mbinu gani au mnawapataje?
Sasa washirika au hadhira ya Hijab Day ni wanafunzi wote, wasichana wote, mabinti na wakina mama. Wanafunzi kuanzia level ya nasar, primary, unakuja shule za upili, vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu, vile vile wanafunzi wa madrasa wote wanakaribishwa na wakina mama pia.
Kuna viingilio labda au kuna njia? Ni bure?
Hapana, ni bure kabisa. Gharama ni miguu yako na muda.
Na labda mie katika tangu mmeanza maandalizi mmeshapata, mnatarajia wageni wangapi, labda wale ambao tayari wameshaonyesha nia
Takriban wageni 1500.
Na hiyo sehemu msikiti wa Kichangani patatosha kwa wageni 1500 ni wanatosha?
Ya, watatosha.
Yaani hao mmewapata bado hao ambao watakuja,
au ndo waliothibitisha yani,
Yeah.
bado hao wengine ambao watakuja tu bila ku
na hao ambao sasa wanapata taarifa?
Aha.
hao ambao wanatuangalia sasa hivi hapa
Yani, target yetu ni watu 1500 ila mpaka sasa tuna watu 900.
1500. Okay, 900.
Yeah.
Oh.
Na kwa nini nimeamua kufanya hiyo? Kwa nini nimeamua kufanya hiyo?
Okay. Hijab Day kwanza niulize kwa nini Hijab Day? Hijab Day kihistoria labda kwa TAMSYA, Hijab Day imeanza kufanyika tokea mwaka 2003 na kila mwaka inafanyiwa maadhimisho yake. Imeamuliwa kufanyika hivyo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinampata mwanamke pale ambapo anakuwa amevaa hijab, na vile vile kuweka yani tunasema ni mtazamo chanya kwa jamii juu ya hijab na uelewa, kwa sababu kwenye hijab kila mtu ana uelewa wake. Sio, na watu wote hatufanani. Kuna mwingine anaelewa kwamba hijab nikivaa hivi, hijabu anakuvaa hivi, lakini sasa lengo la kufanya warsha hii ni kumpa mtu kwamba aelewe uelewa sahihi kwamba inapokusudiwa hijabu au inaposema mimi nimevaa hijabu natakiwa nivae vipi kama mwanamke au msichana wa Kiislamu.
Kuna watu wengine hawaelewi au hawajui hijab. Kwa ujumla hivyo ulivyovaa ni nini?
Hijab.
Hijab.
Yeah.
Hijab yani mpaka lazima ifike mwisho huko. Yaani mimi nilijua hijab ni wanaofunga tu hapa tu kwamba tata tu amefunika hapa basi ni
Wale wanaotupia tu.
Maana labda nikisema maana ya halisi ya hijab ndio utaielewa. Maana halisi ya hijab nisema hijab ni vazi ambalo anavaa mwanamke anafunika mwili wake wote, na hijab ina sifa yake. Miongoni mwa sifa zake lisiwe vazi la kubana, lisiwe vazi lenye mapambo, lisiwe vazi lenye kuakisi, ni kwamba naweza nikaa nimevaa hivi lakini ina akisi mpaka ndani, yani inaonekana kilichokuwa ndani, haitakiwi iwe hivyo. Na lisiwe vazi ambalo linaendana, yani linafanana na wanaume. Kwa hiyo likiwa vazi katika namna hiyo, basi atakuwa huyo mtu kavaa hijab.
Kamodoa. Kuna watu wengine wana modoa, kuna watu wana modoa ndio hao ambao tuwataki.
Ehe, Amelichonga, akaweka maurembo, kwa hiyo ile sio hijabu.
Mtu amebana, amelichonga, mara ametengeneza urembo siku.
Ehe, sasa tunasema jambo hili sasa kusema huenda akavaa vile ana lengo la kuvaa hijab na akiamini kwamba amevaa hijab.
Tunaletea matamasha kama haya ili kuja kuambia ukitaka kuvaa hijab uvae vipi.
Labda mimi ninatamani kufahamu kitu. Hijab na baibui tofauti yake ni nini?
Aha, hijab na baibui. Kwa upande wa baibui tutasema baibui au abaya ni haya magauni ehe, au na nikabu nataka kufahamu, mashallah.
Au nikabu.
Niqab, kianza kwanza nianze na baibui kama ulivyoniambia. Baibui au abaya ni haya magauni ambayo tunavaa, hizi nyeusi na zipo za rangi tofauti tofauti, si nyeusi tu peke yake. Ukija sasa kwa upande wa niqab, niqab ni zile ambazo tunavaa kwa ajili ya kufunika macho, mfano kama hii ambayo nimeishusha mimi hapa.
Ah, hiyo unaweza ukabaadaye.
Ehe, hii naweza nikavaa nikaifunika hapa nikabakia macho, hiyo inakuwa ni niqab. Alafu sasa ukija kwa hijab kwa ujumla, kwa sababu kwenye hijab inamaanisha ni lazima kama hivyo niseme ni sifa la vazi kwamba ili hijabu itimie, mtu labda atavaa baibu yake, si ndivyo? Atavaa na jalabibi ambao ni shungi niloivaa au mtandio wake mpana ambao ni mrefu vile vile, alafu hapo atakuwa amevaa hijab.
Natamani kuwepo siku hiyo, lakini sio kujifunza.
Ujifunze.
Kuna kitu kimoja nataka ni ombi, unawezekana ukalifikisha pia.
Sasa.
Kuna wakina mama baadhi utakuta amembeba mtoto mchanga ama mdogo, kamfunika kwenye hijabu ama kwenye baibui, kwenye kamfunika, yani alipovaa yeye mtoto umuone.
Au kwenye hiyo nikabu. Ni kweli
Yeye kavaa na huyo mtoto naye kavalishwa hivyo hivyo na hali hii ya joto.
ya joto.
Sasa hapa tunazungumzia kiafya ya yule mtoto. Yule mama mwenyewe hapa huku mbele yuko wazi tu amejifunua, anapumua vizuri. Maneno vizuri.
Nimekuelewa.
Sasa kwenye moja kati ya somo ambalo mtalitoa, mimi ombi langu muzingatie hilo kwamba tunapowabeba watoto, tunapovaa mavazi yetu, basi tuangalie afya ya mtoto asidhurike kutokana na mavazi ambayo tunayoyavaa kwa nia
Aha. Sasa.
Kwa sababu wanasema vazi
njema kabisa.
Sasa ni jambo zuri.
jeusi linaakisi zaidi joto na
Lina yes. Uta mtoto unashangaa kwenye dada mtoto analia. Kuna siku moja nilimpana dada na mtoto mmoja, mama mmoja hivi kavaa vizuri mashallah, kapendeza. Mtoto analia, kamfunika kwenye. Sasa unajua wakati mwingine kusema kumwambia mbele za watu pale unaona noma kusema tunaona kama unamvunjia heshima nini, lakini toa somo hiyo. Yaani hiyo ichukue hiyo, uipenyeze kidogo.
Sasa.
Tujue namna ya kuhifadhi watoto wetu wakati tumevaa pia hayo tumevaa hijabu.
Sasa. Hijab.
Kwa kweli mnapendeza, mmependeza mashallah.
Asante.
Basi sisi shukrani, tumefahamu na tumai pia watazamaji wamefahamu. Hamna lolote la kuongezea?
Cha kuongezea nacho, nawakaribisha wanawake wote, kiufupi mabinti waje wao pamoja na watoto zao kwa ajili ya kuja kupata mambo mengi, kwa sababu ataelewa kiupana zaidi. Ndio kama hivyo wanavyosema, hizo ni katika changamoto za hijab, kwamba kweli mtu kajihifadhi, lakini tayari kuna mambo mengine ambayo hayajui. Ni vipi anatakiwa akiwa amevaa hivyo, atambeba vipi mtoto, na mambo mengine hata kwamba mtu anavaa hivyo lakini ataweza vipi kufanya kazi zake za kawaida. Ndipo pale unakuta mtu anavaa hivi katika hali yake ya kawaida, lakini kwenye kazi yake anahisi kwamba hatakiwi kuvaa hivi, atatoa ili anini hizo zote, kwamba ni vipi utaishi ukiwa katika hijabu yako, lakini usijiletee madhara wewe wala usimletee madhara mtu mwingine, kama hivyo ni mtoto, na mambo yakaenda sawa.
Asante sana Saada kwa kutupa.